10 kutoa maoni yako kuhusu mada iliyopo Channel 10 mtandaoni kwa siku ya leo inayohoji hatua ya serikali kuanza kuhamishia matukio mkoani Dodoma inaonyesha dhamira ya kweli ya serikali kuhamia makao makuu Dodoma. Basi unaweza ukatoa maoni yako hapo moja kwa moja. Sasa tuanze na habari za kitaifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amechaguliwa rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwa mwenyekiti mpya wa tano wa CCM. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti huyo mpya amepata kura za ndio 2398 kutoka kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na kwamba hakuna kura iliyoharibika. Mara baada ya kutangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa CCM taifa aliyeng'atuka Jakaya Kikwete amemkabidhi ilani ya CCM. Akizungumza mara baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa CCM Taifa, Dr. John Magufuli ameahidi kuwa ataisimamia miongozo aliyokabidhiwa ikizingatiwa kwamba chama kinaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Uzuri wa chama chetu ni kuwa kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria pamoja na kanuni na taratibu zake. Hivyo kwa kutumia miongozo hiyo, nina imani kubwa kuwa kazi yangu haitakuwa ngumu. Na unatambua Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, umenipa hiyo miongozo na mimi nitakwenda kuisimamia kikamilifu. Jambo la muhimu itakuwa ni kufuata hiyo miongozo. Lakini tatu, ninaamini nitaweza kwa sababu mimi sio mgeni katika chama. Nimekuwa mwanachama mwadilifu na mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi kwa takribani sasa miaka 40, kipindi ambacho kimeniwezesha kukijua chama, najua kilikotoka, kinavyoendeshwa na wapi kinapaswa kuelekea. Hivyo basi naahidi kutumia uwezo na uzoefu wangu wote kutekeleza majukumu yangu ya chama. Kamwe sitawaangusha ndugu zangu.
Ametaja baadhi ya mafanikio yaliyokwisha patikana ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwa ni kuendelea kuongoza dola ambalo ni lengo kuu la chama tangu mwaka 1977 wakati nchi ikiendeshwa kwa mfumo wa chama kimoja hadi sasa vyama vingi, na chama kinaendelea kutetea uhuru na mshikamano wa vyama vingine duniani.
Lakini pia tumelinda na kudumisha amani na utulivu pamoja na umoja na mshikamano wa nchi yetu. Tanzania imeendelea kuwa kisiwa cha amani na watu wake ni wamoja licha ya tofauti za kisiasa, dini, kabila au maeneo wanakotoka. Tumeendelea kuwaongoza Watanzania katika harakati za kuleta maendeleo katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii, kufuatana na mabadiliko mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya nchi. Hali ya maisha ya Watanzania hivi sasa ni bora zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye mwaka 1977. Hali kadhalika tumelea na kukuza demokrasia nchini. Hivyo CCM kimeendelea kuwa babu na bibi, babu na mama.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sezelamula wa Channel 10.